Sehemu ya 4.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Na katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Miranda alikuwa amekamatwa na simu na alikuwa hajui hatima yake mara baada ya hapo. Mara baada ya kukamatwa, mwalimu akamwambia Miranda, mara baada ya zoezi hili nifuate ofisini. Miranda hakuwa na amani kabisa, mapigo yake ya moyo yalikuwa yakimwenda mbio kuliko kawaida. Akaagizwa atoke nje ya mabweni, kisha walimu wakaendelea na ukaguzi kwa wanafunzi wengine zaidi. Miranda akatoka nje, lakini moyo wake ukiwa unamwenda mbio kuliko kawaida. Akakaa sehemu yenye vinyasi vifupi kiasi, akiwa haelewi hatima ya yote haya itakuwa ni nini. Vipi kama itagundulikana kuwa mchungaji Mvero si mtu anayemsapoti tu katika elimu, ila ni mtu pia ambaye yupo kwenye mahusiano naye, licha ya kuwa na umri wake mkubwa pia. Ubaya zaidi ni mkuu wa shule amekuwa akiwasiliana sana na baba yake, sababu ni mmoja kati ya watu wanaomsapoti ili asome, kutokana na uwezo wa baba yake kuwa mdogo kiuchumi. Vipi baba yake akija kujua pia kuwa Miranda ana mahusiano na mtu ambaye yeye alimfuata na kumwomba amsaidie kumsomesha binti yake? Alipowaza haya, Miranda akachanganyikiwa mno. Akiwa amekaa hapa nje, haraka wazo likamjia Miranda kwenda kuongea na Matron ambaye alimsaidia ule wakati mara baada ya alipolala na mchungaji Mvero kwa mara ya kwanza kabisa, na mkuu wa shule akawa amekaribia kujua kuwa hayuko sawa. Haraka Miranda alipopata wazo hili akatoka na kwenda katika ofisi ya Matron, lakini Matron hakuwepo katika ofisi yake. Miranda akatoka na kuelekea nyumbani kwa Matron ambaye akamkuta Matron akiwa anakula chakula. Oh, Miranda, karibu. Miranda hakuitikia zaidi ya kutikisa kichwa chake. Matron akamuuliza, kuna nini Miranda? Mbona kama haupo sawa? Miranda akajibu, samahani Matron, walimu walikuwa wanafanya ukaguzi kule bwenini, naomba unisaidie. Matron akaacha atakula, akawa anamsikiliza Miranda na kujibu, sijaelewa sasa, walikuwa wanafanya ukaguzi, kwa hiyo mimi nikusaidieje hapo? Miranda akajibu kwa ufupi, simu. Hapa Matron akaduaa na kuuliza kwa sauti ya juu kidogo, umekamatwa na simu eh? Wewe ulikuwa na simu bwenini kumbe? Sasa simu umeshakamatwa nayo, unadhani mimi nitakusaidia nini sasa? Miranda alikuwa anajua vyema kile ambacho alikuwa anakifanya wakati huu, akamwambia Matron, naomba useme kuwa ni ya kwako, uliniazima niongee na baba alafu nitakupa 100,000. Hapa Miranda akatamka huku akijifanya kujiliza, ila kauli hii aliyoitamka ikamshtua mno Matron, sababu haraka haraka akapiga hesabu akaona hiyo 100,000 inakaribia nusu ya mshahara wake. Matron akasema, unasema kweli? Miranda akaitikia ndiyo, japo kiukweli hakuwa nacho hicho kiwango cha pesa, zaidi ya kumiliki shilingi 50,000 ambayo mchungaji Mvero alikuwa ametoka kumwingizia kwenye simu yake siku moja ambayo imepita. Akawaza Miranda kuwasiliana na mchungaji Mvero na kumwambia ukweli kuwa simu yake imekamatwa na ubaya zaidi ina meseji zao za mapenzi, hivyo wote wangeweza kuingia kwenye shida. Mara baada ya mipango ya muda mfupi, Matron akakubali kumsaidia Miranda. Kwa hiyo wako wapi saizi? Miranda akajibu, wako bado kule bwenini. Aya, we nenda, alafu wakikuita ofisini wakikuuliza uambie ni ya kwangu, alafu mimi nitawaeleza kuwa ni ya kwangu pia kama wataniuliza. Miranda akatoka na kurudi bwenini ambako ukaguzi ndio ulikuwa unamalizika. Bado alikuwa na hofu sana juu ya hatima ya haya yote ambayo yalikuwa yanatokea, licha ya kuwa kidogo suala la kumuhonga Matron na kuahidi kumsaidia likaanza kumfariji. Mara baada ya ukaguzi wakaruhusiwa kuendelea na utaratibu wa kawaida, ndipo Miranda akawa ameitwa katika ofisi ya nidhamu. Mwalimu wa nidhamu akaanza kwa kumhoji, kwa nini unatumia na kumiliki simu shuleni wakati unajua kabisa kuwa ni kosa? Miranda huku akitetemeka akajibu, samahani. Hapa mwalimu akacheka kidogo na kumwambia, samahani wakati unajua kuwa ni kosa na adhabu yake ni kufukuzwa shule. Hebu itoe hilo kwanza tuone ulikuwa unawasiliana na nani, na huenda ukawa unafanya uhuni wewe Miranda. Hapa mapigo ya moyo yakamwenda kasi Miranda akajibu kwa sauti iliyojaa hofu licha ya kujitahidi kujikaza, ni ya matron, ni lazima niongee na baba. Mwalimu akatabasamu na kumwambia, aya sawa, wewe fanye tu mambo kuwa marefu, lakini ikibainika kuwa ni ya kwako, hilo litakuwa halina mjadala Miranda, hauna shule. Mwalimu akaongea huku akitoa simu yake na kumpigia matron na kumwagiza afike pale ofisini. Kabla matron hajafika, akawa anaingia mkuu wa shule Mr. Raban. Hapa Miranda kumuona mkuu wa shule, hapa sasa hofu ikamwingia dhahiri, akahisi hili ni balaa. Hili balaa linaweza kuwa kubwa zaidi kushinda mikakati aliyokuwa ameisuka kukabiliana nalo. Alipoingia mkuu wa shule Mr. Raban akamsalimia Miranda. Oh, Miranda, hujambo? Sijambo, shikamoo. Miranda akaitikia, lakini mkuu wa shule Mr. Raban akawa akimtazama na kumwambia, mbona kama una wasiwasi? Kuna shida gani hapa? Eti mwalimu ana shida gani huyo? Nusura Miranda aanguke kwa hofu, mapigo yake ya moyo yalikuwa yanamwenda mbio mno. Akatamani amkanyage mwalimu wake wa nidhamu ili asiseme ukweli. Haraka Miranda akasogeza mguu wake chini ya meza na kutaka kumkanyaga mwalimu, lakini akasita. Jasho lilikuwa linamtoka dhahiri Miranda. Tulikuwa tunafanya upekuzi kwenye mabweni yake kule, sasa tumemkamata na simu na anadai kuwa ni ya matron. Anadai kuwa alimwazima matron akitaka kuongea na baba yake. Hapa Mr. Raban akamgeukia Miranda huku uso wake ukiwa umebadilika kabisa. Kabla hajamwambia neno lolote, ndio matron akawa anaingia. Matron naye alipomuona mkuu wa shule Mr. Raban, moyo wake ukalipuka, akatamani hata kukimbia amwachie Miranda balaa lake. Walimu walikuwa wanamuogopa mno mkuu wa shule Mr. Raban, mkuu wa shule mwenye misimamo mikali sana. Alipoingia tu matron, Mr. Raban akamuuliza matron, eti wewe ndio ulimpa simu huyu aongee na baba yake? Matron akaitikia kwa uoga, ndiyo. Mkuu wa shule Mr. Raban akadakia kwa sauti ya ukali, tangu lini tumeanza huu utaratibu wa kuwapa wanafunzi simu wakae nazo kwenye mabweni yao tena? Umechoka kazi wewe, sio? Na huenda hata huyu matron akawa anatudanganya. Hebu mpe hiyo simu aitoe loki tuone, tuiangalie humo ndani, tuthibitishe kama ni kweli ni yake au anatudanganya hapa. Mkuu wa shule Mr. Raban akaongea huku akiwa amebadilika kabisa. Hapa wote wawili, Miranda na Matron, walikuwa wameloa mno. Kila mmoja alikuwa na hofu na lake, mmoja akiwa na hofu ya kupoteza kazi na mwingine akiwa na hofu ya kupoteza shule. Mwalimu akamkabidhi Matron aitoe loki ya simu. Matron ambaye alikuwa hajui hata loki ya simu yenyewe ilikuwaje, ndiyo kwanza alikuwa anaitia machoni simu yenyewe. Alikuwa hajawahi kuiona kabisa kabla ya hapa. Tamaa ya pesa ikamponza. Matron akaipokea. Mkuu wa shule Mr. Raban akiwa anamwangalia na mwalimu wa nidhamu pia alikuwa akimwangalia, huku Miranda akiwa ameinamisha kichwa chake chini, huku akiwa amefumba macho yake kwa nguvu.
akijiandaa kukabiliana na lile ambalo litatokea kwa wakati huu. Matron alipoibonyeza batani ya pembeni ya simu ili kuiwasha, ndio ukawa wakati ambao simu ya Mr. Raban ikawa ikiita pia. Mr. Raban alipoitazama akaonyesha mshtuko kidogo kwenye uso wake na kutamka, afisa elimu wa mkoa huyu ananipigia, ngoja niongee naye. Mkuu wa shule Mr. Raban akatoka akiwa anaongea na simu kwa muda mrefu sana, hatimaye akaonekana akiwa anaingia ndani ya gari yake na kuondoka kwa spidi. Hapa Matron akavuta pumzi ndefu na kuishusha. Ikalazimika swala liishie pale pale, sababu sijui mkuu wa shule alikuwa amepewa taarifa gani iliyomlazimu kuondoka ghafla. Matron akatoka ofisini akiwa ameongozana na Miranda huku akiwa amekabidhiwa simu pia. Twende pale ofisini kwangu, Matron akamwambia Miranda. Wakaongozana mpaka ofisini. Walipoingia tu, Matron akafunga haraka mlango na kumwambia Miranda, wewe mtoto, leo umetaka kuniponza, umetaka kunifanya mimi nifukuzwe kazi. Sitaki tena uje unihusishe katika masuala yako ya kipuuzi haya, na hii simu sitakupa sababu mmekaribia kwenda likizo, nitakupa siku mtakayokuwa mnafunga shule. Miranda akaitikia kwa sauti ya chini, sawa. Aya, sasa itabidi unipe hiyo hela, kama unayo hapo iweke ndani ya hicho kitabu alafu uondoke. Miranda hapa akapata kigugumizi kidogo, sababu hakuwa na kiasi chote cha pesa alichokuwa amemwahidi Matron kwenye simu. Alikuwa na shilingi 50,000 pekee. Madam, naomba basi niongee na baba. Alisema atanitumia leo 50,000, alafu humo kwenye simu kuna 50,000, alafu pia ili kamilike laki. Miranda akaongea huku Matron akimtazama kwa makini. Aya, sawa, nitumie iliyopo hiyo kwanza kwenye simu yangu, alafu utamalizia hiyo ambayo imebaki, lakini usije kutengeneza matatizo mengine nikakosa kibarua changu Miranda. Matron akaongea huku akimkabidhi simu Miranda, kisha Matron akamwambia, au ilete kwanza, twende kule kwangu, hapa inaweza kuwa hatari sana. Au ngoja mimi nitangulie kwanza, alafu ikifika saa 12:30 uje kule nyumbani kwangu. Miranda akakubali na kutoka. Ilipofika majira ya saa 12:30 kama walivyokuwa wamepanga, Miranda akafika nyumbani kwa Matron na kuchukua simu, kisha akamtumia message mchungaji Mvero. Ilikuwa ni message ndefu sana, akijitahidi kuelezea tukio lilivyotokea na namna ambavyo amejitahidi kukabiliana nalo. Wakati huo message inamfikia mchungaji Mvero, alikuwa hospitali akiwa na waumini wengine walikuwa wanamwombea mke wa mchungaji Mvero ambaye bado alikuwa kwenye hali ya kupooza. Mchungaji Mvero alipoiona message na kutokana ni kwamba ilikuwa ni ndefu, akaomba udhuru kidogo na kutoka nje huku akitetemeka kwa yale aliyoambiwa na Miranda. Mchungaji Mvero akaandika message nyingi sana za kumhoji Miranda kuwa amweleze kwa kina zaidi kuhusu yale ambayo yamekwisha kujitokeza, lakini mwishoni akamsisitiza hakikisha unafuta message zote ndipo namkabidhi simu Matron. Kisha mchungaji Mvero akamtumia 100,000 Miranda kwa ajili ya kumpa Matron na nyingine kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Mara baada ya kufunga shule katika likizo ya mwezi wa 12, wakati huu Miranda alikuwa amefika kidato cha tatu na alikuwa bado yupo kwenye mahusiano na mchungaji Mvero. Miranda mara baada ya kufungwa shule na kufika nyumbani ikiwa ni mwezi wa 12, alipofika nyumbani Miranda akamkuta baba yake ambaye alikuwa anafungasha baadhi ya vitu vyake kadhaa. Alikuwa na safari ya kuelekea Muleba ambako inasemekana kaka yake mkubwa, yaani baba yake mkubwa na Miranda ambaye anaishi huko, alikuwa anaumwa sana. Hivyo baba yake Miranda, Mzee Ndilo, alihitaji kufika huko kwa ajili ya kumuuguza kaka yake. Utabaki mwenyewe hapa kwa siku kadhaa hizi, nadhani Nitakuwa huko kwa wiki moja tu kama Mwenyezi Mungu atajalia heri, lakini chukua kwanza hii shilingi 50,000 binti yangu, kwa sababu unga upo hapa, kuni zipo, mkaa upo pia. Utakuwa unanunua mboga tu binti yangu. Mzee Ndilo akamwambia binti yake Miranda, kisha akamkabidhi kiasi cha shilingi 50,000. Miranda akaipokea, lakini moyoni akajisemea 50,000 ndio hela yenyewe hiyo hiyo. Alikuwa tayari Miranda amekwisha kuzoea matumizi makubwa ya pesa, sababu mchungaji Mvero hakusita kumtumia pesa nyingi kila alipohitaji. Katika usiku wa siku ambayo baba yake alikuwa amesafiri majira ya usiku, Miranda akawa kichati na mchungaji Mvero na kumwambia mchungaji Mvero kuwa anaogopa kulala peke yake sababu baba yake alikuwa amesafiri. Mchungaji Mvero akamwambia kuwa au nije nikuchukue ulale hapa kwangu. Miranda akajibu, mama mchungaji akiniona itakuwa kesi hiyo. Mchungaji ambaye akajibu kuwa hamna, hawezi kukuona, isitoshe amepararaizi tu huyu kwa sasa, hivyo muda mwingi yupo chumbani tu akiwa amelala. Wewe utalala chumba cha wageni, sawa? Nakuja kukuchukua sasa hivi. Ilikuwa ni message ya mchungaji Mvero kwenda kwa Miranda, ambaye Miranda akajiandaa akisubiri kuja kuchukuliwa, na haikupita muda sana gari ya mchungaji Mvero ikawa imefika na kupaki nje kwenye nyumba ya kina Miranda. Kisha mchungaji Mvero akampigia simu Miranda na kumwambia toka nje sasa. Miranda akatoka na kuchukuliwa na gari moja kwa moja mpaka kwa mchungaji Mvero, ambako mara baada ya kufika mchungaji Mvero akamwambia Miranda, kaa humu humu ndani ya gari kwanza, alafu nitakuja kukuchukua au nitakutumia hata message, ngoja nimwangalie kwanza kama ameshalala. Mchungaji Mvero akashuka na kuelekea ndani ambako akakuta ni kweli mke wake alikuwa amekwisha kupitiwa na usingizi. Haraka mchungaji Mvero akarudi na kumchukua Miranda akamuingiza ndani katika chumba cha wageni. Miranda akaingia bafuni na kuoga, kisha wakalala na mchungaji Mvero. Ilipotimia majira saa 12 asubuhi, Miranda akawa ameamka na kumwamsha mchungaji Mvero, naomba mimi niende nyumbani. Mchungaji Mvero akamwambia jiandae basi nikupeleke. Miranda akajiandaa haraka, kisha wakatoka mpaka sebleni ambako mchungaji Mvero akamkumbatia Miranda kama ishara ya kumwaga na kumbusu. Wakabaki wakiwa wamekumbatiana kwa dakika kadhaa, huku mchungaji Mvero akiwa amefumba macho yake na Miranda akiwa amejikunja kwenye kifua chake, mpaka mchungaji Mvero alipokuja kushtuka mara baada ya kuhisi kuwa kuna kitu kimemgusa mguu. Akainama na kutazama, akashtuka kuwa alikuwa ni mke wake akiwa anawatazama huku akiwa amelala chini kama nyoka, kwani hakuwa na uwezo wa kutembea tena wala kukaa. Wote wakamtazama kwa mshtuko mke wa mchungaji Mvero ambaye alikuwa akiwatazama pia, huku akitokwa na machozi tu. Hakuwa hata na uwezo wa kuongea, alikuwa ameathirika mno na tukio la kukuta picha za utupu za mtoto mdogo kabisa Miranda kwenye simu yake, na leo alikuwa akiwashuhudia ndani ya nyumba yake wakiwa wamekumbatiana na mchungaji Mvero. Mchungaji Mvero ambaye alikuwa ameduaa mno akamwachia haraka Miranda, huku akijiuliza mke wake amewezaje kushuka kitandani na kujivuta mpaka pale sebleni ikiwa mwili wake ulikuwa hauna uwezo wa kufanya lolote lile kwa wakati huo. Mke wa mchungaji Mvero alikuwa akitokwa na machozi huku akionekana kama alikuwa na mengi sana aliyotamani kuyazungumza, lakini hakuweza. Miranda akakimbia na kutoka getini, hakuwa tayari hata kusubiri arudishwe nyumbani. Ilikuwa ni fedhea kubwa mno. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0752684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.